Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 37. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 37, tuanzie mstari wake wa 25 twende hadi 29. Biblia yangu inasema hivi, Psalms chapter 37 verse 25 to verse 29. Biblia yangu inasema hivi: nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, kamwe sijaona mwadilifu ameachwa na Mungu au watoto wake wakiombaomba chakula. Kuna tafsiri nyingine, labda kabla niendelee pale, kuna tafsiri zingine husema mwenye haki, na kwa Kiingereza hii tafsiri inamuita of course mwadilifu, na kwa Kiingereza anaitwa the righteous man, mwenye haki. Niruhusu nitumie mwenye haki maana yaeleweka vizuri zaidi. Mstari wa 26 anasema kwamba daima, na tutakuwa tunajifunza mengi kuhusiana na mwenye haki. Mstari wa 26, daima yu radhi kukopesha na watoto wake ni baraka. Mstari wa 27, achana na uovu utende mema, nawe utaishi nchini daima. Maana Mwenyezi Mungu hupenda uadilifu, wala hawaachi waaminifu wake. Huwalinda hao milele, lakini wazao wa waovu wataangamizwa. Waadilifu wataimiliki nchi na wataishi humo milele. Naam, ukisoma labda hata kwa tafsiri ya Kiingereza weka vizuri zaidi kuhusiana na mwenye haki. Je, ni mtu wa aina gani? Maana mara nyingi huwa tunatofautisha, tunakosa kuelewa utofauti kati ya mwenye haki, that is a righteous man, and a holy man. Righteousness and holiness, of course, ni mambo mawili tofauti ambayo basi mara nyingi huwa unapata kwamba tunaunganisha pasipo kuelewa, tunaunganisha, na mara nyingi unapata kwamba tumekosa kuelewa vizuri, na katika kule kutokosa kuelewa vizuri basi tunachanganyikiwa pale. Lakini hii leo basi nataka nikupe angalau tupate kujifunza tu kuhusu kuwa righteous. Maana ukisoma vizuri katika Biblia hii ambapo vile ambavyo imetuelezea, mpendwa msikilizaji, utapata kwamba number one, I don't know if uko upande ule wa righteous man ama, maana maandiko yanasema katika mstari huo wa 25 kwamba nalikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, sijaona kamwe mwadilifu ama mwenye haki ameachwa na Mungu na watoto wake wakiombaomba chakula. Kumaanisha kwamba ili basi katika maisha haya, maana mara nyingi watu tunachukulia mimi nimeokoka na kama nimeokoka basi mimi ni righteous man. No, kwa sababu umeokoka, maana tunatumia andiko hili kusema kwamba wakati ambapo mambo imekuwa yameenda haywire, unafika mahali unasema, mnajua mimi basi ni mwenye haki, na kwa sababu mimi ni mwenye haki sijaona mwenye haki akiombaomba. Mungu amwachi mwenye haki, na ni kweli Mungu amwachi, lakini do we qualify kuitwa wenye haki? Do we qualify? Ndio swali ambalo nauliza pale, kwa sababu wengi wetu tunadhania kwamba tuko pale, kumbe hatupo. Tunadhania kwamba tushafika pale, kumbe hatupo. Nataka niko tuende step by step kwa kifupi tu. Maana ukisoma katika labda NIV asema kwamba I was young, now I'm old, yet I have never seen the righteous forsaken or their children begging for bread. They are okay. Namba mstari wa 26, ukisoma kuanzia 26 ndiye inaelezea that righteous man ni mtu wa aina gani. Huyo mtu mwadilifu, huyo mtu mtakatifu, huyo mtu inaitwa mtu mwenye haki ni wa aina gani? Mwenye haki huyo ni wa aina gani? Mstari wa 26, nataka usikize ndio ujue kama uko pale ama haupo. Ndio upate kujua, je, una qualify basi kwa huu mstari wa 25 kwamba hautawahi beg for bread, kwamba Mungu hatawahi kuacha. Nataka usikize kwa makini. Huenda maybe we qualify or we don't qualify. So one of the two. Number one, tagusia kwa kifupi tu. Na mstari wa 26 wasema kwamba they are always generous and lend freely. Their children will be a blessing. Watu ambao wako generous, a righteous man, kando na wokovu, kando na kuokoka, ndio tumeokoka na kadhalika, hayo mengi tunanena kwa ndimi na kadhalika, sawa. Lakini mwenye haki ni yule mtu, number one qualification ni kwamba yeye ni mtu hutoa, ni mtoaji, ni mtu pea freely. Si kwamba anachagua nipatie watu wa familia yetu na wale wengine, hapana. Nipatie mtu wa kanisa letu na wengine, hapana. Ni mtu ambaye hubariki watu. That is a righteous man, mtu ambaye anapeana, mtoaji, Anatoa tu, ana support. Sasa hivi kuna wengine hata wachungaji wao wanahangaika, wanalala njaa, na wewe unakula chakula mpaka unatupa kwa dustbin, na yule anahangaika na watoto wake. And yet Tunafikiria kwamba tuna qualify kuwa righteous people. Anyway, sawa. Hiyo ni moja tu. Ni mtu ambaye ni mtoaji, mtu ambaye hupeana. We uko hapa jijini Nairobi na wazazi wanahangaika kule ushago, and yet tunafikiria kwamba we qualify kuitwa righteous man. We qualify for verse number 25 ambaye inasema kwamba I was young and now I'm old. I have never seen a righteous being forsaken. Or their children begging for bread. Haya, do you qualify? Ha, ni kipengele kimoja tu. Cha pili, wacha niongezee. Mstari 27 asema kwamba turn from evil and do good, then they will dwell in the land forever. Unaona, wanaachana na uovu na kutenda mema. Kutenda mema si kumaanisha kwamba unatendea tu wale watu unaowajua, unatendea watu wote mema. Unaachana na uovu, unaachana kulipiza kisasi, unatenda tu wema. Mtu akikukosea, hulipizi ubaya kwa ubaya, unatenda wema. Ukifika mahali umefutwa kazi pasipo sababu, huchukii yule mtu mpaka unamwombea mabaya. Unatenda wema. Mtu ako na deni lako amekataa kurudishia, si wakati wa kuanza kumtangaza kwa mtandao na kadhalika. Natenda wema. Na wakati mwingine akiwa ako in need, alibaki na pesa yako akataa kulipa, ako in need, unamsaidia tu bado. Tenda wema. Anyway, do we qualify? Swali nauliza pale. Mstari wake wa 28 sema kwamba for the Lord loves the just and will forsake his faithful ones. He will not forsake his faithful ones. Wrongdoers will be completely destroyed. The offsprings of the wicked will perish. Mstari 29, acha tuendelee kwa ajili ya muda kwa haraka pale. 29 nayo asemaje katika kifungu hiki kwamba the righteous will inherit the land and dwell in it forever. Kwa hivyo basi mwenye haki ukifanya machache tu ambayo nimegusia, utapata kuendelea na kifungu hicho upate mengi zaidi. Lakini katika mstari wa 29, labda nikigusia tu hapa katika mstari wa 29 napomalizia kwamba ama mwenye haki ataimiliki nchi na wataishi humo milele. Kama unatamani kula mema ya nchi, kama unatamani kumiliki, ufike mahali unaamini na vitu vinatendeka, mwenye haki utende yale ambayo tumeangazia ama tumeagusia. Mungu atusaidie kwamba tusidhanie tu kwamba nikishasema nimeokoka Kristo ni Bwana yatosha. Yahitaji to qualify kuwa wenye haki, to qualify kuwa a righteous person, not just holy but righteous. Natumai sasa umejua utofauti. Mungu akutende wema katika yote, tuzidi kumtumainia, ni mwaminifu. Baba, tunasema ni asante kwa neno lako, tusaidie Baba ili tukapate qualify kuwa righteous. Wengi wetu Baba tulidhania tuko pale, kumbe hatuko. Mungu tusaidie, utupeleke katika hiyo level nyingine, ili tukapate kumiliki na kutawala nchi na kula mema nchi hii, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutende wema, na kama ujumbe umekubariki, make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel. Enda tu pale kwa wale ambao wako YouTube pale chini subscribe, alafu una share kwa wengine. Make sure umecopy the link, share ili uwe baraka kwa wenzako kwenye mtandao. Kwa hivyo basi, kwa wale ambao wanasikiza radio, unaenda tu pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu kama leo unaandika mwenye haki ama Righteous Man, utapata ujumbe huo, na bila shaka utapata kubariki. No, make sure umesubscribe pale. God bless you na wapenda nyote, tuzidi kusonga mbele na mbele. Shalom, God bless you. Make sure umesubscribe hapo ili tuzidi kuwa marafiki, itakuwa vema zaidi. Na naam, ndio tuwe familia moja kubwa ili tuzidi kutiana moyo. Kwa hivyo Mungu akutende wema katika yote. Katika safari hii ni Mungu tu aliye mkuu na kuwezeshe kwa yote. Kwa hivyo God bless you. Tell a friend to tell a friend. Share ujumbe huu, uzidi kuwa baraka kwa wenzako. Usibarikiwe tu peke yako. Kama imekubariki, number one, subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click subscribe, then kuna kalama ka kengele hapo kando, utaklik. Na kabla uklik hiyo alama kengele, in case labda simu yako hujaweka kwa Gmail account, itakuuliza sign in. Sign in inamaanisha kwamba weka Gmail account yako. Naweka Gmail account yako, password, alafu itakuwa vema. Na baada ya kuweka hapo kuna alama ya kengele, click. Hiyo inamaanisha kwamba uko alerted any other time utaweka ujumbe huu kwenye mtandao. Kwa hivyo please na kuomba subscribe, tuzidi kuwa wengi, itakuwa vema zaidi. Na kando na hayo, angalau tukifika 1000 subscribers tuna uwezo wa kwenda live kwa YouTube na kadhalika, ndio tupate mengi zaidi. Kwa hivyo basi make sure umemarshal watu, ambia watu wengi to subscribe ili tuwe wengi, tufike mahali tuwe tunaenda live tukitiana moyo, au sio, kwenye YouTube hii. Kwa hivyo make sure subscribe. Hii ni Victor Mandala channel, kwa hivyo subscribe. Mungu Akutende wema. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Subscribe, tell a friend to subscribe. As a family subscribe, as a church subscribe, tusemezane, maana hii si ya dhehebu fulani, ni yetu sote, tutiane moyo. Nawapenda sana, subscribe naye nawapenda zaidi. God bless you. Na katika yote umejua kwamba uko upande wa kuwa holy peke yake ama upande wa holy na righteous. God bless you. Choose upande huu mwingine, na kama hupo huko, Mungu akusaidie ufike pale, tufike pale sote. Make sure you subscribe. I love you all. Bye bye.